Morning. Hamjaelewa? Haya, sawa. Mimi nafikiri wenzangu waliotangulia wamezungumza vizuri na nimefurahishwa na hayo, na hayo ndo maswali ya msingi ambaye kila mwana Simba mwenye kuipenda Simba amekuwa akijiuliza mara kwa mara. Na ukilinganisha na vitu ambavyo vimetendeka jana, hiyo press iliyofanywa jana, kwa mimi niseme tu hizi ni njaa.
Exactly.
Kwa sababu mimi najua mtu ambaye haendekezi, na unaweza ukawa na njaa lakini usiiendekeze, wale ni wanaendekeza njaa. Sijui umenielewa? Nafikiri mtu ambaye haendekezi njaa zake hawezi kufanya kama alichokifanya, hawezi kusema kama alichokisema, kwa sababu mimi najua Simba ni brandi kubwa na wote sisi tumekuwa hapa tulipo kwa sababu ya Simba.
Kwa sababu ya Simba.
Sio kwamba tumetoka huko Kiembe Mkumbi na majina yetu, lakini ni kwamba kwa sababu ya Simba ndio imetuweka hapa. Kwa hiyo yani kila sehemu huwa wanasema kwamba yani ukifagia unaanza kufagia uliposimama. Kwa hiyo jitahidi kile ambacho unakiona kwamba wewe unacho kishikilie kwanza, afu ndo uzungumzie kitu kingine.
Uliposimama, ya. Pengine.
Juzi kuna watu wametoa barua kwamba wamesema mzabuni tumempa zabuni mtu fulani ameshinda zabuni ya kujenga uwanja. Mbona stori ziko nyingi? Unaweza ukaita maiki kama hizi ukasema kwamba huyu mtu alishindana na nani? Umeona vigezo vya hii zabuni vilikuwa nini na nini? Unaweza ukafanya content yako na ukaenda mjini. Lakini usije ukaja kutunga tunga vitu ukaja ukazungumzia kwamba kuhusu Simba, kuhusu mwekezaji. Mimi binafsi mtu ambaye anamkwaza mwekezaji ananikwaza. Na hii sio tu kwa sababu yuko Mo. Yaani mwekezaji yoyote ambaye atakuja, sio tu kwenye Simba, hata nyumbani kwangu, yani kwamba kama mtu ameamua kuwekeza nyumbani, wewe ukija kumchafua wewe mimi na wewe. Yaani sifurahishi kabisa kwa sababu huyo ndo mtu ambaye anatuwezesha sisi tufike kule ambako kwenye matamanio yetu. Sasa ukija ukianza kumharibu, ukianza kumchafua, naye binadamu ana nyongo, mambo yanaweza yakawa mengi. Sasa nikija pale ambako ameishia Agi kwamba tuliitwa. Binafsi mimi nilikuwepo kwenye ule mkutano na iPhone yangu inaonekana huko. Wale walikuwa hawana iPhone. Tuliitwa kwenye mkutano na baada ya kuitwa kwenye ule mkutano nilikuta kuna hoja za msingi ambazo wao tayari walishazifikisha kule na walimpa huyo mwenyekiti azifikishe kwenye hii domo sio. Kwa hiyo azifikishe kwenye bodi ya wakurugenzi na wazijadili, then akija kwenye ule mkutano ambao nimeenda mimi, huo kwanza sikuwepo.
Wamekukanyagia.
Kwenye mkutano ambao nimeenda mimi aje na majibu ya msingi. Lakini kitu ambacho kilitokea baada ya mwenyekiti kufika pale, alijaribu kusema kwamba nilichokielewa mimi kwamba jamani, tumekuja lakini majibu yenu yote ninayo, lakini kama ninayo, watu wamejaribu kujadili hivi vitu, wanaona labda tusubiri baada ya msimu ndio tuje tupate discussion nzuri na kulingana na vitu ambavyo vinavihitaji. Na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji wao ambao hao waliofanya press jana. Sasa maana mimi naye leo nimeamka vibaya, bado nina kisununu, nina kisununu hatari.
Friji lako bovu.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba miongoni mwa zile hoja ambazo walimpa yule aende nazo, mojawapo ilikuwa ni mawasiliano. Na waliposema mawasiliano, of course niliwapa big up kwa sababu ni hoja ya msingi. Viongozi wa Simba wamekuwa wanafanya kazi na watu wenye IQ peke yake. Mtu ambaye una kisununu, roho yako nyepesi kidogo inakuwa changamoto, ndo kama mimi sasa. Kwa hiyo ukiwa na IQ kubwa, ukiona viongozi jambo limetokea kwenye Simba na halikuzungumziwa, unakuwa unaelewa kwa sababu tayari una upeo mkubwa wa kuelewa. Lakini kuna watu wengi ambao upeo wao ni wa kawaida, ndo akina sisi, au upeo wetu mdogo ndo akina sisi, ambao tukiona kwamba kuna jambo limetokea, of course ni la Soa, labda tuseme mfano ile walisema kwamba huyu Soa tumewapa bure. Mimi nilitarajia uongozi uje pale papa, kwa sababu ile ni issue ambayo inahusu klabu moja kwa moja.
Yes.
Tupate maelezo kutoka kwenye klabu kwamba hii sio hivi na ni hivi.
How? Yes.
Na nilivyoona vile nilifurahia. Sasa mwenyekiti wakamwambia kwamba mwenyekiti, tumekusikia hoja zako, lakini sio mimi, Mungu alivyokuwa fundi wao wenyewe wakasema kwamba tunaomba tupate na hoja za upande wa pili, kwa sababu wewe tumeshakusikia na watu wako, zile 51% zile pamoja na sisi tunakuuliza wewe, tumeshasikia hoja zako, tunaomba tupate bodi ya wakurugenzi ije hapa tena. Wamemention kabisa mention.
Mention.
Wamemention kabisa kwamba tunamuomba tajiri Mo awepo. Mimi nikakaa hivi tu nikakunja nne. Nikaangalia yule mwamba ni fundi wa kutoa dakika 1, dakika 3, dakika 2. Atakuja hapa. Ngoja tusubiri. Akasema fresh, alikubali. Mheshimiwa mwenyekiti akatambia basi sawa, Jumatatu. Oya, mimi siongei kitu kwa uongo. Mwite katika wale yoyote nitakachokwambia hapa, mwite yoyote kati ya wale. Nitakujibu hicho hicho ninachokisema hapa. Akasema Jumatatu. Siku hiyo ndio siku ambayo tulikuwa tunatoka tunaenda Dodoma.
Na of course nilishawishiwa, nikashawishika, nikaenda. Lakini mimi nilienda kwa, mimi naitwa Laxy kanda maalum au chawa tajiri Mo. Yaani ukiniita niite Laxy.
Ulienda kama tajiri Mohamed Dewji.
Au no, sasa wajue maana wanaponiita chawa wanahisi labda mimi sipendi. Mimi wananikwaza, wananiita kwa mbali, yani waniite vizuri ila wamalizie tu chawa tajiri Mo. Jamani, nani hapendi kuwa chawa tajiri?
Dewji sio Dr. Mo.
Tajiri namba 6 Afrika.
Eh.
Ah, wananichanganya mimi nina kisununu. Kwa hiyo sasa tukatoka tukaondoka Dodoma tukiwa na mindset kwamba Jumatatu tutarudi, kutakuwa na kikao pamoja ya bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi huko upande wa mwenyekiti na sisi. Jumatatu ile ikapigwa simu, no, Jumapili, kwamba Jumatatu imeahirishwa na tuna mechi kubwa, tusubiri mechi ipite.
Mechi ipi?
Sisi ni nani? Mwenyekiti kasema. Tukaona fresh. Sasa cha ajabu mechi imepita, hakuna simu nyingine iliyotokea.
Kimya.
Sio, umenielewa?
Imeisha hiyo.
Nikaona watoto watu wataka kumwamba mtu makofi.
Imeisha hiyo.
Nikasema watoto hawana adabu. Kwao hakuna wakubwa. Wamenikwaza kwa kweli. Wameniliza sana, sikulala siku ile, nimelia usiku kucha mimi.
Nimefurahi. Nimefurahi.
Kwa hiyo nimeshangazwa na nimekerwa sana kuona ile place iliyotokea jana. Kwa sababu tulikubaliana kwamba tupate simu au tupate ujumbe kutoka kwa mwenyekiti kwamba sasa tunakutana mwenyekiti na wajumbe wake na pamoja na sisi mashabiki, wanachama na nani pamoja na mwekezaji.
Kulikuwa na mwendelezo.
Tuje tusikilize upande wa mwekezaji tu, sio kwamba tuwabishane, tusikilize tu kwanza kwa mwekezaji, then tukishasikiliza sisi tuwape feedback kwamba jamani, nyinyi mlichokisema kuna feedback inatoka huku ni hii.
Kuna nini? Huku
Sasa na hichi mnachokisema mbona haviendani?
haviendani.
Jamani, mbona hivi vina mapungufu huku nyinyi ili hamjalisema? Kwa hiyo na sisi tujue wapi kuna shida.